Linapobeba nguvu ya Mungu linakuwa na matokeo ambayo yanaleta shuhuda. Neno la Mungu linapokuwa na nguvu za Mungu linakuwa na matokeo yanayoleta shuhuda. Na Mungu amewaumba wote wanaomfuata kama wewe wawe mashahidi. Shahidi ni mtu aliye na ushuhuda. Kwa nguvu ya Mungu ni ya muhimu sana neno la Mungu linapotajwa. Kwa maana hiyo, neema mojawapo ya kinabii ni kukutana na nguvu za Mungu ili lile neno liweze kufanya kazi ndani yako. Na nguvu ya Mungu unaipa nafasi wewe kwa kuwa tayari kuamini, baadaye kujitakasa. Alafu unapoamini nguvu za Mungu, ile imani inazilinda zile nguvu, ili neno linapokuja, ile imani inaachilia zile nguvu kutimiza neno lililokuja litimie kwako. Kwa neno ni kama mbegu, lakini ile mbegu haiwezi kuzaa matunda mpaka imerutubishwa na nguvu za Mungu, mpaka imewezeshwa na nguvu za Mungu. Neno ni kama mbegu, na Biblia inasema neno la Mungu ni mbegu. Kwa huduma ya kinabii ukisoma Yeremia 18:18, Biblia inasema kwenye kinywa cha nabii halitakosekana neno. Lakini neno analoliongea hapo sio neno la kawaida. Ni neno ambalo Paulo alisema hivi katika Wakorintho. Paulo alisema jambo zuri, alisema namna hii, akasema, hebu tusome Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 4. Na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa neno la Paulo halikuwa la maneno ya hekima, lakini lilikuwa kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa maana hiyo neno linaweza likasemwa kwa namna mbili. Likasemwa katika hali ya kuwashawishi watu, lakini likasemwa kwa dalili za Roho na za nguvu. Sasa kwa nini Paulo anasema neno lake alikuwa kwa maneno ya ushawishi? Alikuwa analenga kitu gani? Paulo alikuwa anataka ujue neno linaloambatana na nguvu ndio linalokupa matokeo. Na msingi wa kanisa ni msingi wa nguvu ambao umejengwa kwenye matendo ya Mungu. Ndio maana kanisa la mwanzo alikuitwa kanisa la maneno ya mitume au mawazo ya mitume, liliitwa kanisa la matendo ya mitume. Kwa Mungu ni mtendaji, kwa sababu imani ya Mungu iko hai, na imani yoyote iliyo hai ina matendo. Mungu ni mtendaji, anaamini anachokisema Mungu. Kwa ahadi zote, zaidi ya maelfu ya maahadi anaziamini. Kwa zile ahadi Mungu hataki tu ziwe maneno, anataka zitendeke, anataka zizae matokeo. Unanielewa ninachokisema? Hiyo ni muhimu sana ukajua mind ya Mungu, ukajua nia ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa ni muhimu sana ukajizoesha ya kwamba kila anachokisema Mungu lazima kitendeke, kwa sababu lengo la kusema mtapokea nguvu ni ili tuwe mashahidi, na shahidi ni yule aliye na matokeo fulani yanayoitwa ushuhuda. Narudia tena, shahidi ni yule aliye na matokeo fulani yanayoitwa ushuhuda. Kwa mfano, ukiwa unamfuata Yesu, watu wanategemea ukiwa tasa Uwe na ushuhuda ya kwamba nilikuwa siwezi kuzaa, lakini sasa nimebeba mimba. Kwa kuna nguvu za Mungu zimekuja ya kwamba zinavunja ule utasa na zinakupa matokeo ambayo ni ushuhuda. Ulikuwa hauwezi kusamehe, unakuwa na ushuhuda ya kwamba sasa moyo wangu unaweza ukamsamehe yote. Ulikuwa huwezi kukamata fedha ukazitumia vizuri kununua mashamba, ulikuwa na matumizi mabaya, lakini sasa hata fedha unazo akaunti. Ule ushuhuda ndio maisha ya Ukristo halisi. Kwa lugha nyingine, sehemu ya kanisa ni sehemu ya mabadiliko. Tunategemea Mungu abadilishe kitu kwa njia ya nguvu zinazokuja pamoja na neno lake. Kwa neno lisije peke yake, kwa sababu neno likija peke yake litakuonyesha tu Mungu alichokifanya. Haliwezi likakuonyesha Mungu anachokifanya. Neno likija na nguvu litakuonyesha Mungu alichokifanya na Mungu anachokifanya sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa pila nguzo mojawapo ya neema ya kinabii ni kwamba hii sio dini. Unapokutana na nabii yoyote mwenye nguvu za Mungu, anakuwa na neno linaloweza kutimia kwa sababu tu ya zile nguvu na ile neema aliyopewa ya neno lililovuviwa na nguvu ili litimie kwa watu. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana wengine huwa wanachukua hata sadaka nabii anaposema neno, wanaamini neno lake lina nguvu, wanaenda kupanda mbegu, wanasemea maneno zile sadaka. Ni kutengeneza mazingira ya imani ili kupokea lile neno la kinabii. Sasa kitu cha kuzingatia kwenye nguzo hiyo ya kwanza ya kinabii kwamba nabii, ukubwa wa nabii yeyote ni neno analopewa. Ukubwa wa nabii yeyote ni neno analopewa. Ukubwa wa nabii yeyote ni neno analopewa. Yeremia 18:18. Na ni muhimu sana sasa ukajua lile neno hata kama lina nguvu linakujeje kwako? Nini kinaruhusu lile neno lije kwako? Ni kitu kimoja ambacho amekisema katika Mambo ya Nyakati, waaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Kwa imani ndio inaruhusu nguvu zije na neno. Unapokosa imani na nabii, automatic lile neno halitaruhusiwa kuja kwako likatimia. Ndio maana anasema waaminini manabii mtafanikiwa. Ndio maana jamii inayotawaliwa mtaani inatawaliwa na nguvu za giza. Hawawapingi sana mapadri, hawawapingi sana wachungaji, wanawapinga manabii kwa sababu manabii wamejaliwa kusema vitu vikatokea. Kwa wana neema ya matokeo, na neema hii ya matokeo inaitwa mafanikio. Kwa ukiwa na nabii kweli, lazima utakuta unafanikiwa kwa sababu amebeba neema ya neno linalotokea, neno linalozaa matokeo. Sema amen. Hafundishi tu neno, haelekezi tu neno, hahubiri tu neno, anadhihirisha pia na matokeo ya lile neno. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa ni muhimu ukawa na imani isiyo ya kawaida. Ni muhimu ukawa na imani isiyo ya kawaida. Unapokutana na nabii, jiombee nafsi yako kuondoa mashaka na kawaida na mazoea. Jiombee nafsi yako kuweza kufungua moyo sawasawa, ili Mungu afanye kitu cha pekee. Kuna wakati ambao niliwahi mwambia mama mmoja Tunduma, tulikuwa na hali ngumu sana, maana mchungaji aliyetupokea hakuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo tulikuwa tunahudumia watu chumbani tunakoishi. Lakini Bwana akaniambia, tamka neno, huyu mama atapona, Atapona HIV. Kwa kuwa Bwana alikuwa ameniambia, nikasema Mathayo 8:17. Mathayo 8:17 inasema mama yeye mwenyewe alichukua udhaifu wetu, akachukua magonjwa yetu. Nilipoongea naye namna hiyo, nikamwambia unaamini kwamba Yesu anaweza akatwaa HIV yako? Yule mama akasema naamini, tangu nilipokusikia niliona yule wa Mwanza alipona. Akasema okay. Nilipoomba nikatamka, nikasema nenda kapime. Alienda kupima pale Tunduma hospitali mbili hakukuta. Akaenda Mbeya mjini akapima zaidi ya hospitali 5 hakukuta chochote. Mpaka leo hii Mungu alimwondolea HIV, haijarudi tena. Sasa kwa nini Mungu anafanya hayo? Kwa sababu Mungu ni yeye yule jana na leo. Aliyeinua manabii nyakati zile ana uwezo wa kuinua na amewainua hata sasa. Wanafanya kile kile ambacho Mungu alikifanya miaka iliyopita. Ikiwa huamini matendo makuu ya Mungu nyakati hizi, ni sawa na mtu anayesema Mungu amekufa. Mungu hawezi kufa. Yeye sio mtu, anaishi milele. Kila kizazi anakitembelea, kila wanaozaliwa anawajalia matendo yake kupitia watumishi wale anaowanyanyua. Pokea neema ya kujaliwa matendo ya Mungu kwenye wakati wako unapoishi, kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa hiyo nitakupa mifano michache itakayokusaidia kwamba nabii anapewa neema ya neno. Na kimsingi katika huduma tano zote ziko sawa, ila kalama iliyo kuu ni unabii, kwa sababu unabii maana yake Mungu anaongea, na nabii maana yake Mungu ameongea na mtu ili aongee na watu. Ni huduma ya pekee sana kati ya huduma tano, kwa sababu inamfanya mtu awe na mazingira ya kukutana na Mungu moja kwa moja. Unanielewa ninachosema? Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie kuamini hata nipokee. Ukisoma Wafalme wa Pili 7, Nabii Elisha alisema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Kwa nabii anataka ulisikie neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana, asema hivi Bwana asema hivi, kesho panapo sahihi kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Kwa nini? Kwa sababu watu ambao hawaamini huwa wanaona kwa macho miujiza kwa wengine, wao hawawi sehemu ya ile miujiza. Hata leo umefika hapa, usifikiri Mungu atatenda kwako kama hautaamini. Kufika na kupokea ni vitu viwili tofauti. Kuwepo eneo la kupokea na kupokea ni vitu viwili tofauti. Lazima ujue ya kwamba imani itafungulia kile ulichokijia kije kwako. Imani itakufanya usitoke bure. Imani itakufanya jioni yako hii huwezi kuipoteza. Lazima itakuwa na faida nyingi kiroho. Sema amina. Pokea neema ya kuamini iwe daraja la wewe kuingia muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kwa nimekuwa mwalimu kidogo. Nimekuwa mwalimu kidogo ili uelewe, maana utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru.
Kwa utakuwa huru kupokea jioni ya leo kwa jina la Yesu. Unaona nabii amesema neno na akida anamwambia hata Mungu akifungua madirisha hilo neno halitimii. Nabii akamwambia, basi angalia kwamba wewe utaliona hilo neno linatimia, ila halitimii kwako. Mungu anachukia watu wasioamini. Mungu anapenda kuaminiwa. Na ukitaka umpendeze kwenye ibada yoyote, kwenye ibada yoyote ukitaka umpendeze Mungu, amini yule aliyemleta. Biblia inasema hivi katika Luka 10:16, awasikilizaye ninyi anisikilize mimi. Kwa Mungu anakuwa ameweka maneno ndani ya mtumishi wake ili watu wamsikilize. Na watu wanapomsikiliza wanamsikiliza yule Mungu aliyemtuma yule mtu kwa watu. Pokea hiyo neema ya masikio yako kuzibuliwa, ukasikia na kuamini ili upokee kwa jina la Yesu. Nabii, jambo lingine, hatembei tu na neno, anatembea na msimu wa watu kufanikiwa. Andika msimu au wakati wa watu kufanikiwa, wa mtu kufanikiwa. Hili la muhimu sana. Kila mtu ana wakati anaopitia shida na taabu. Kila mtu kuna wakati anapitia mabaya, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu mno. Anakuwa na wakati wa kumtoa yule mtu kwenye yale mambo yaliyomsumbua, hata kama yamemsumbua muda mrefu. Imagine wale malaika wanakuja kumtabiria Ibrahim, amekaa na ile hali zaidi ya miaka 70 hazai, lakini muda ambao Mungu aliamuru msimu wa Ibrahim kufanikiwa kuzaa na mke wake ulikuwa uzee. Kwa unabii wake ulikuja ukatimia. Haijalishi umekaa na hali ipi, labda ni maskini muda mrefu, au ni kutozaa, au ni madeni, umekuwa ukiombewa. Okay, maombezi ni mazuri, lakini unahitaji neno la kinabii. Kwa maana hiyo unamhitaji nabii aliyekuja kwa msimu wako ili akiseme kile ambacho Mungu ametaka, atakapokisema kikutoe kwenye utumwa fulani, kwenye tabu fulani, kwenye maisha fulani ambayo yalikupa dhiki na tabu. Sema amina. Sasa usipojua hicho itakusumbua sana. Sema Yesu nisaidie. Angalia Luka 13. Luka 13 34. Biblia inasema, Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hamkutaka. 35. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Twende mbele tena, Luka 19. Luka 19 sasa mstari wa 41. Luka 19 mstari wa 41. Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata leo katika siku hii Yapasaye amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapojengea boma likuzunguke, watakuzingira na kusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yake, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kwa yako majira ya mtu kujiliwa kwake kimungu. Kuna majira ambayo Mungu anamjilia mtu kwa njia ya mtu wa Mungu. Kwa manabii ni watu wanaoinuliwa kwa ajili ya msimu fulani kuleta matokeo fulani kwa watu. Kwa ule msimu unakuja kwa njia ya neno la yule nabii, na yeyote anayepokea neno la yule nabii anaupokea ule msimu. Sema amina. Kwa unaanza kuona ya kwamba mabadiliko yanakuja ndani ya jamii yoyote ile, kwa sababu watu wamempokea yule aliyebeba ule msimu. Kwa mfano, watu wengi hawajajua hali za mabadiliko zimebebwa na watu. Ni sawa na kusema wakati wa Magufuli, unaona ya kwamba kuna mazingira yamebadilika juu ya nchi, kwa sababu yale mabadiliko ya nchi yalikuwa ndani ya Magufuli. Kwa hiyo ilibidi Magufuli apewe nafasi ndani ya Tanzania ili aachilie yale mabadiliko. Na wale wanaompokea vizuri wanafaidi, na wale wanaompokea vibaya wao inakuwa kwa kweli shida. Vivyo hivyo kiongozi wa kiroho ambaye ni nabii, sema amina, ana uwezo wa kubeba msimu wa mvua kunyesha au mvua kuto. Ana uwezo wa kubeba msimu wa hukumu au msimu wa huruma za Mungu juu ya watu. Inatokeaje Mungu amemleta kwa ajili ya nini? Kwa ni muhimu sana ukajua unapohusiana na neema ya kinabii, nabii anakuwa amebeba msimu fulani. Unaweza ukawa msimu wa mahusiano kwako, akawa anakuonya uachane na wanaume, kumbe anakuonya vile msimu wa wewe kuwa na mwanaume atakayefunga na wewe ndoa umefika. Kwa Mungu hataki uendelee kuchezea ujana wako. Kwa unaweza kushangaa mtumishi wa Mungu anamwambia wewe achana na wanaume. Usipomsikia hautaingia ule msimu. Usipomsikia hautaingia ile neema ya kuona ule wakati mzuri ambao ulikuwa unamuomba Mungu. Mungu ana njia nyingi za kujibu, lakini njia mojawapo kubwa ni njia ya kuletea mtu wa Mungu ambaye anakuja na neno fulani. Linaweza likawa la kukujenga au la kukuonya, au linaweza likawa kabisa ni utabiri wa moja wa moja. Lakini lile neno halirudi bure. Lile neno haliji bure kwako, na Mungu hataki lirudi bure kwako. Linaweza likawa limekuja kuonyesha ya kwamba unatakiwa ubadilike, ukawa hauko tayari kubadilika. Linaweza likawa limekuja kuondolea mashaka ili uanze kuamini, ukawa hauko tayari kuamini. Mungu hana tabia ya kumlazimisha mtu ikiwa mtu hatataka kufuata yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana anasema mara ngapi niliwatuma kwako manabii, lakini hamkutaka, mmeachiwa nyumba yenu. Kwa ni muhimu sana ukajua eneo la msimu linawahusu manabii. Narudia tena, eneo la msimu linawahusu manabii. Ndio maana utaona makanisa wanaokataa manabii yamekufa kweli kweli, kwa sababu hayawezi yakapokea msimu wa kuomba na kufunga, hayawezi yakapokea msimu wa mikutano. Unakuta tu ni makanisa yanakuwa kama ya dini, yana hospitali, yana nini, lakini hakuna uamsho, hakuna kitu. Kuna siku nilienda Mbeya, Bwana aliniambia nitumie majani, watu walikunywa sana. Sijawahi tumia majani. Lakini aliniambia chuma Jani hilo liponde, wape vijana wako wapake watu. Maaskofu walichanganyikiwa sana, wasema hii ni kitu gani? Lakini watu waliponywa, mpaka waliopoza walikuwa wanasimama na watu waliokuwa na vifafa walikuwa wanaponywa. Walitikisika sana maaskofu wakasema hii ni nguvu ya aina gani? Lakini ulikuwa msimu, hatujaienda Mbeya tukatumia jani, ila ile awamu ulikuwa msimu wa sisi, amen, kutumia jani kuwaponya watu. Kwa nabii anaweza akaja na ufunuo fulani uliobeba msimu fulani kuachilia neema fulani kwa watu. Ni muhimu sana ukaelewa, sema amina. Ni muhimu sana ukaelewa ya kwamba nabii anabeba msimu wa kufanikisha, msimu wa kukuondoa kwenye matatizo fulani, anabeba wakati fulani wa kimungu. Kila mtu, narudia tena, lazima uwe na imani ya kwamba kila mtu una wakati wako wa Mungu kujibu. Na huo wakati unakuja kwa njia ya mtu. Hutamwona Mungu anapiga radi ya kwambia wakati wako umefika. Ndio maana Mungu anatumia gharama ya kuwainua watumishi wa wakusanye watu ili wale watu Mungu anachokileta kwao kiwafikie. Kwa ni muhimu sana ukaelewa, unapokusanyika namna hii unafanya jambo la maana sana kukutana na wakati wako kimungu wa majibu fulani kwenye maisha yako. Sema amina. Sema haleluya. Kusaidia jambo la tatu, nabii anatembea na kliniki ya kiroho au dozi, mfumo wa dozi. Kwa lugha nyingine, Mungu anaweza akampa somo au maombezi yatakayofanyika zaidi ya mara moja. Yako maombezi yanafanyika mara moja. Kwa mfano, kuna mtoto aliniletea Mbeya, alikuwa amepoza kabisa, ana miaka 8, hawezi kutembea. Nilipomwombea, Roho wa Mungu akasema ndani yangu, huyu mtoto atapona baada ya siku 3. Nikajiuliza, kwa nini asipone leo? Roho wa Mungu akaniambia, wewe ni nabii, watamkie hivyo hivyo. Kwa ilikuwa siku ya Ijumaa, sema amen. Nimemwombea, alikuwa mtoto wa askofu fulani. Wakaondoka nao wakajua, hey, huyu mtumishi wa Mungu atakuwa ameshindwa kumponya huyu mtu. Lakini nikawaambia, lishikeni hilo neno, siku ya 3 mtamuona ameponywa kabisa. Kwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu asubuhi wanashangaa mtu ambaye alikuwa hata wanamfuta akijisaidia, wanamnywesha uji, anawaambia nataka nikimbie. Wakati hautembei? Ambia ndio, nasikia kukimbia leo. Wakamwacha wakatoka. Wanasema walipotoka, mama ameenda huku, baba ameenda huku, na wengine wanaporudi wakashangaa yuko nje anajitahidi kutembea kwa kushikilia vitu ukuta na nini. Baada ya masaa kadhaa akawa na nguvu kabisa ya kuomba chakula na kuinuka yeye mwenyewe pasipo kushikilia kitu, anatembea. Nani alimuinua? Ni neno lile alilopewa kwamba baada ya siku 3. Baada ya nini? Ya siku 3. Sasa hapa wanaofaidi kliniki ya kiroho au dozi ya kiroho ni wale walio na imani yenye uvumilivu. Unajua imani inaweza kukosa uvumilivu. Biblia inasema hivi katika Waebrania 6:12, walidhirithi ahadi kwa imani na uvumilivu. Ukisoma Habakuki 2, maandiko yanasema hivi, ijapo kawia ingoje, kwa kuwa haina budi kuja na wala haitakawia, itakuja tu.
Kwa maana hii, nabii anapokuja na kliniki ya kiroho, andika, atakuja na ufunuo wa namba, aidha ni namba ya masaa, sekunde, siku, wiki, mwezi au miaka. Kwa kama kuna binti mmoja sasa hivi yuko Dar es Salaam, nilimwambia baada ya miaka miwili ataolewa, na ataolewa na mtu msomi. Baada ya miaka miwili ataolewa, na ataolewa na mtu msomi. Kwa hiyo ni kliniki ya kiroho ambayo alipewa kwamba baada ya miaka miwili Mungu atamjibu kuhusu ndoa. Kwa inaweza ikawa ni siku au mwezi, au inaweza ikawa ni sekunde au wiki. Lakini utaona sasa mtu wa Mungu anapewa uwezo wa kusema, na zile siku atakazozisema, ile hesabu atakayotoa inakuwa imetoka kwa Mungu. Kwa mfano, Isaya alipomwendea Ezekiel, nisikilize. Isaya alipomwendea Ezekiel alimwambia hakika utakufa. Ezekiel akaenda ukutani, kwa kuwa amepewa neno kwa nabii, akaanza kuomba kwa uchungu. Mungu akasikia sauti ya mfalme Hezekia. Alipomjibu Isaya nabii akaenda na jibu la Mungu kumwambia Mungu amekupa uhai, na uhai huu unakuja na hesabu ya miaka 15. Na akamwambia dalili ni hii, jua litarudi madaraja 10. Sasa daraja moja ni saa moja. Manake jua lilisimama kwa maana, umenielewa ninachosema? Lilisimama siku hiyo kwa masaa 10. Kwa ili Ezekiel ahakikishe kweli ataishi miaka 15, ilibidi nabii ampe dalili ya jua kusimama kiajabu kwenye nchi yake masaa. Akamwambia jua litasimama madaraja 10. Hiyo ni neema ya kinabii. Wangapi wananipata? Amen. Kwa unapohusiana na nabii, anaweza akakwambia jambo fulani, labda siku 3 kufanya hivi. Utajiuliza kwa nini siku 3 isiwe sahihi? Nabii, kumbuka, anatembea na kliniki ya kiroho. Kliniki ya uendi siku hii moja, na tarehe ikifika kliniki unaenda tena mpaka ikamilike. Si ni kweli? Amen. Iwe kliniki ya uzazi, iwe ya nini, vyovyote vile utaelewa ya kwamba inakuwa na awamu, inakuwa na awamu. Ni sawa na mtu anapokunywa dozi, hanywi mara moja, akinywa mara moja atakufa. Lazima kama ni mara tatu atainywa vile vile, sawa sawa na maelekezo aliyopewa na daktari. Sema amen. Sema amen. Na mara nyingi hii inatokea kwenye mafanikio na uponyaji, lakini pia inaweza ikatokea hata unapoitwa. Inaweza ikatokea pia unapoitwa. Kwa mfano, mtu mmoja alikuwa anakataa wito kwa sababu anaona uchungaji ni mambo ya ajabu. Nikamwambia Mungu atasema na wewe kupitia watumishi watatu tofauti, na kabla ya muda fulani hilo swala litakuwa limekamilika. Na kweli Mungu alitumia mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Yule mtu akanyosha mikono, akaamua kufuata wito wake, akaenda kutumika. Sasa tuangalie katika Biblia Wafalme wa tano, Wafalme wa pili mlango wa 5. Wafalme wa pili mlango wa 5 mstari wa 10. Wafalme wa pili mlango wa 5 mstari wa 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge Yordani Mara saba. Sema enenda ukaoge Yordani mara saba. Ukaoge Yordani mara saba na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi. Kwa huyu ni Naamani alikuwa na ukoma, amekutana na nabii na nabii anamwambia akaoge sio mara moja, mara saba. Naamani alikwazika kwanza kwamba kwa nini mara saba na kwa nini Yordani? Unaweza ukakwazika kwa nini nabii anasema nihudhurie kongamano hili mpaka siku ya mwisho ndio nitafunguliwa. Au nabii anasema Jumatatu mambo yangu yatafunguka wakati mimi naona wengine wanapokea sasa hivi. Au nabii anasema majira kama haya mwakani nitapokea wakati mimi nataka sasa hivi. Okay. Ukiona nabii anakupa range ya time, anakupa space ya time, kuna muda anakutajia utakaochukua muda fulani. Kuna namba ya muda anakutajia itakayochukua muda fulani kutimia. Usiogope, kwa sababu Mungu ni Mungu wa hesabu. Ndio maana tuna kitabu kinaitwa Hesabu. Mungu ni Mungu wa mahesabu, na kuna vitu vingine Mungu anajua haviwezi kutimia vile unavyotaka. Kwa mfano, Naamani inaonekana alienda kupokea uponyaji wa ukoma, lakini alikuwa na kiburi. Kwa ili kumaliza kiburi chake, Mungu alitaka aoge mara saba. Unajua mtu mzima akioga mara saba lazima tu atakuwa amenyoka. Aoge mara saba. Mnaelewa ninachosema? Lakini wengine Mungu anajua matatizo yao hayatoki mara moja kwa sababu yamepandwa kwa muda mrefu. Kwa anakuja kuondoa kimoja, anaenda kimoja, anaenda kingine, anakwenda mpaka kingine. Kwa inaweza ikachukua siku kadhaa. Ni sawa na mti mnene, hauwezi ukaukata mara moja. Utaukata mara kadhaa, hata mara 50 utaukata. Kwa wengine Mungu anakuwa na uwezo wa kuondoa haraka lile tatizo, lakini wengine akiwaondolea haraka watarudi kuwa walevi. Wengine akiwaondolea haraka watamkufuru hata Mungu wa mafanikio yao. Wakati Mungu ananipa gari ya kwanza, aliniambia sasa baraka hizi zitakufanya uzidi kunitafuta, sio upunguze. Kuna baraka zikija wakati ambao sio wa kwako kupokea, utashangaa zile baraka zinakuwa sababu ya wewe kutengana na Mungu. Kuna watu ni wavumilivu ndani ya kanisa kwa sababu wana matatizo, wanakuwa wanashinda maombezi. Wakishasaidiwa na Mungu, labda alikuwa tasa, wanaume wanamwacha au mume anamnyanyasa, akapata mimba, unashangaa hata simu anawafungia wachungaji, hataki tena kwenda kanisani, hataki kumwabudu Mungu. Sasa hajajua Mungu kumpa muujiza, sababu ilikuwa ni ili amwabudu, kwa sababu Mungu hashindi na chochote. Anachokitafuta kwa mtu ni ili mtu amwabudu. Kwa kama atakupa baraka yoyote, anataka moyo wako ufunguke, wewe kuwa worshiper, wewe kuwa mtu wa kumwabudu, ujue yuko aliyekuumba, haujajiumba wewe. Sema amina. Sema haleluya. Kwa kuna vitu vinachukua muda kwa sababu Mungu anataka kumvunja mtu na kumponda hata atengenezeke, aumbike, awe na tabia ya Kristo, awe na tabia ya uungu itakayomfanya hata akipata baraka asiwezi kuachana na Mungu. Sema napokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kwa nilipopata gari ya kwanza, Bwana akaniambia sasa umekomaa, hizi hazitakutenga na mimi, zitakuzidisha. Na kweli, kwa sababu nilikuwa napanda pikipiki ilikuwa ngumu kuomba. Lakini sasa hivi hata nikiwa narudi Mwanza au naenda wapi safari, ninaomba safari nzima. Mimi sio mtu wa story sana. Naomba safari nzima. Kwa hata gari inakuwa madhabahu ya mimi kusema. Kipindi kile unapanda basi huwezi ukaomba. Utaona watu wanakula mahindi, wengine wanafanya vitu vya ajabu. Huwezi kuwa na muda wa utulivu. Lakini sasa hivi naweza nikawa na gari yangu peke yangu.
Naalika uwepo wa Mungu, naweka nyimbo zangu na kwenda. Kwa yale mafanikio yamenipa neema ya kumkaribia Mungu, sio kuwa mbali na Mungu. Lengo la baraka sio Mungu akuone unaishia jehanamu, hapana. Lengo la baraka yote, kama Mungu atakuponya au ataponya ndoa yako au ataponya uchumi wako, lengo la baraka yote ambayo Mungu anaileta kwenye maisha yako ni ili umkaribie. Mungu anapenda mtu awe karibu. Kumbuka furaha yake ni pamoja na wewe. Sema amen. Pokea neema ya kuwa karibu Mungu atakapokubariki. Pokea neema ya kuwa karibu Mungu atakapokujibu. Pokea nguvu ya kumsogelea Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kwa hilo ni jambo la ngapi? La tatu, kwamba nabii anatembea na neema ya kliniki ya kiroho na dozi. Hapa Naamani anaambiwa akaoge mara ngapi? Mara 7. Kwa nini asiambiwe mara 4? Kwa sababu hizi namba zinafunuliwa. Sema amen. Zinafunuliwa kama Mungu anavyotaka, sio mtu anavyotaka. Mtu mmoja nilimwambia, tulikuwa boda ya Malawi, alikuwa kipofu kabisa, hata na hawa vipofu wadogo. Yeye alikuwa kipofu kabisa, hata macho naona vile viini vyeusi vimepungua, sehemu kubwa ya macho ni meupe. Sema amen. Siku ya kwanza nimeanza Jumatatu, Bwana akaniambia huyu nitamponya Jumamosi. Kwa amekuja kuombewa, nikamwambia wewe nenda kakae, utahudhuria mpaka Jumamosi, uponyaji wako utakuja. Yule mtu alisikia akasema hivi, kweli nihudhurie mpaka Jumamosi mkutano, mimi nasafiri. Kumbe Mungu alijua atasafiri, na kuna maandiko Mungu alikuwa anataka ayapate, masomo ayapate, mafunuo ayapate, ili hata baada ya kuponywa aweze kutunza uponyaji wake. Lakini yeye alitaka achukue uponyaji alafu arudi tena kwenye kile kitu kilichomletea magonjwa. Ndio maana kuna mtu Yesu alimwambia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Kwa tumeenda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi nimeanza kuhudumu kama hivi. Alikuwa amekaa upande huu. Nikashangaa anapiga kelele, naona. Sasa nilikuwa na mtu mmoja alikuwa mwepesi sana, akachukua mic akasema naona. Sikumwombea. Ile ilipofika Jumamosi nimesimama kuwahudumia watu, Mungu akamfumbua macho pasipo maombezi, kwa sababu aliambiwa neno la kinabii sio Jumatatu ila Jumamosi upofu utaondoka kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya kupewa neno kwa wakati. Sema haleluya. Sema amen. Sema amen. Neno unaweza kuambiwa likatimia wakati huo au likatimia baadaye, kama Yesu alivyomwambia yule mtu, mgonjwa wako atakuwa mzima sasa. Yule mtu alipoenda kuangalia mgonjwa wake nyumbani, akakuta saa ile Yesu aliyosema, yule mgonjwa ndio alianza kuwa mzima. Sema Mungu wa ajabu. Kama unampenda Mungu sema Mungu wa ajabu. Hebu kama unampenda Bwana Yesu sema Mungu wa ajabu. Kama unampenda Bwana Yesu sema Mungu wa ajabu. Haleluya. Kwa leo unajifunza kitu kizuri. Ukifahamu kweli unakuwa huru nini? Kupokea. Ni muhimu sana ukafahamu maarifa kama haya yatakusaidia. Sema amen. Lero solo salabamita. Ramarorish. Aha. Okay. Jambo lingine ambalo litakusaidia, nabii anatembea, nguzo ya nabii ya nne, nabii anatembea na roho ya ufunuo. Napoongelea roho ya ufunuo ni kwamba nabii sio lazima kuwekee mkono. Nabii sio lazima Aseme Baba wa mbinguni, mshukie huyo mtu. Anaweza kwambia wewe mume wako atarudi. Hivyo tu tayari Mungu ameshakujibu. Amen. Anaweza tu akakuangalia usoni, kashangaa nguvu imekutetemesha, umepona. Kumbe Mungu amemwagiza akuangalie usoni. Nabii anatembea na ufunuo, na wengi wanaenda kwa nabii kama Naaman, kwa sababu ukisoma Wafalme wa Pili hapa 5, Naaman anasema sasa huyu mtu nilijua ataniwekea mikono mimi mwenyewe ukoma, yeye aniambia mimi mtu mzima nikaoge mara 7 tena Yordani. Kwa unaona Naaman hakujua nabii ni mtu wa ufunuo, alikuwa ameshajiandaa jinsi ya kuombewa. Ukienda kwa nabii usijiandae jinsi ya kuombewa, mtegemee Roho wa Mungu ambaye anafanya kwa namna anavyotaka. Sema amina. Hebu pokea neema ya kuwa tayari kwa namna vile ambavyo Mungu atakuhudumia. Mwingine anasema mimi nitapona mpaka niguswe. Sasa nabii anaweza akasema wagonjwa pokea neema ya uponyaji. Wagonjwa labda wenye vidonda vya tumbo pokea neema. Usipofungua moyo ukazoea tu kwamba mimi nimezoea mchungaji wangu huwa ananigusa na ananitikisa sana, ndio napona, utakuwa kwenye matatizo.